Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqima as-salata, na usimamishe sala, wa tuti az-zaka, na utoe zaka, wa tasuma Ramadhana, na ufunge mwezi wa Ramadhan, wa tahujja al-bait, na uhiji katika al-Kaaba al-musharrafa, in istata'ta ilayhi sabila, ukiwa na uwezo wa kuifika, uwezo wa hali na uwezo wa mali. Uwezo wa hali kwamba una uwezo, mwili wako unaruhusu kwenda kule. Uwezo wa mali kwamba mali zako zinaruhusu wewe kufika kule na ukajitegemea. Na unaongezeka uwezo mwingine kwa mwanamke, uwezo mwingine aende na mahramu wake. Huu ni uwezo mwingine unaoongezeka hapa, uwezo wa maharamia, kwamba kweli ana uwezo wa kimwili, anaweza akatembea kutoka Mina akaelekea mpaka Arafa, akatoka Arafa akaenda mpaka Muzdalifa, akatoka Muzdalifa akaenda Mina kupiga mawe, akatoka Mina kuelekea Makka takriban haipungui kilomita 7, akaenda kwa miguu kilomita 7 akatembea mpaka Makka, akaenda kule akafanya tawafu. Baada ya tawafu akafanya as-sa'i baina Safa wal Marwa, akafanya kadha, alafu akarudi kutembea kilomita 7 tena kuja zake Mina kuja kulala na mengineyo. Anao uwezo huo mwanamke huyu, mali anazo, hachangiwi tiketi yake wala hachangiwi visa yake wala hajachukua mchango wa chochote katika ibada yake hija. Naam, ana uwezo wa hali na ana uwezo wa mali, lakini je, anakwenda na nani? Amekwenda peke yake? Wamekataa ahlul ilm. Sasa vipi ile hija yake aliyoifanya? Hija yake wanasema ikiwa imesihi kule ibada zake imekubaliwa, atapata madhambi ya kwenda haji bila ya mahram. Tumeelewana vizuri eh? Watahuja albayta in istata'ta ilayhi sabila. Qala sadaqta. Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqta, umesema kweli. Yani hiyo ndiyo Islam, hiyo ndiyo Islam, sadaqta. Na amesema sadaqta, lengo lake ni laftul intibahi, anataka kuwaelekeza masahaba wamwelekee yeye pale, wazidi kupatwa na mshangao, mpaka wakasema masahaba, faajibna lahu, tukamstaajabu sisi yule bwana, yasaluhu, anamuhoji, wa yusaddiquhu, na anamsadikisha.